Mimi kikubwa kwanza ni pongezi kwa kazi nzuri ambayo wote tumeishuhudia hapa, kuwa kuna majengo ya kisasa ambayo yamewekwa vizuri sana, ambayo kwa mkoa wa Dodoma yatatupa heshima kubwa, na wale wageni waliokuwa wanasema ninafikia wapi, ninafikia wapi, sasa hadhi yao imepatikana hapa kupitia LC Luxury Apartment. Tumeona majengo mazuri, tumeona ile finishing ya ndani, tumeona vifaa vya kisasa. Mtu akija kukaa hapa, huenda nje asijue yuko wapi, lakini akitoka anajua kumbe Dodoma imeshakuwa fahari ya Watanzania kweli kweli. Dodoma kwa kweli ni fahari ya Watanzania. Mambo makubwa yameshafanywa na serikali. Tumeona treni ya mwendo kasi, tumeona sijui Ikulu imejengwa, rais yuko hapa hapa, tumeona makao makuu ya mahakama, mji wa serikali. Lakini sasa hivi tunaona maendelezo sasa ya bandari kavu inaenda kujengwa hapa, uwanja wa mpira wa kisasa, nane nane ya kimataifa. Haya mambo wasifikiri tu yapo kwa bahati mbaya, yapo kwa ajili ya kunufaisha wananchi wa Dodoma, wafanye biashara. Watu wote watakuwa katika hizo sehemu watahitaji huduma kama hizi za kulala, za kula na huduma nyingine. Kwa hiyo Dodoma ni kati ya mikoa ambayo inakuwa kwa kasi sana kiuchumi na kimaendeleo.
Sawa.
Wao wajiandae kwa ajili ya kutumia fursa zilizopo ili wapate uchumi wao.
Sawa,
Kama ambavyo tumeona kijana wetu leo LC Luxury Apartment ameshajiandaa, yuko tayari kutumia fursa ambazo zimewekwa na Mheshimiwa Rais.
Lingine kwa wawekezaji wadogo labda ambao wanahisi mji wa Dodoma unaenda kuwa wa kiserikali na labda ni expensive sana kuja kuwekeza Dodoma. Ukiwa kama mkuu wa mkoa na wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi hapa, labda unawaambia nini wawekezaji ambao wanatoka nje ya mkoa wa Dodoma?
Niwaalike wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza Dodoma, kwa sababu Dodoma uzuri wake kwanza mji huu umepangwa, lakini pia zaidi ya kupangwa, mji huu bado una maeneo ambayo yanatakiwa kuendelezwa, lakini bado kuna fursa, huduma nyingi zinahitajika. Kwa hiyo nina hali sahihi pa kuja kuwekeza, kwa sababu kila kitu ambacho kinatakiwa kwa ajili ya uwekezaji kipo tayari, lakini pia masoko ya bidhaa yapo tayari, kwa sababu kila mtu anakuja hapa anahitaji masoko. Tunaenda kuanzisha soko la kimataifa, litahitaji watu wengi, litahitaji huduma nyingi. Kwa hiyo niwakaribishe wawekezaji kuja Dodoma, ni mahali sahihi kwa kuwekeza kwa sasa.
Sawa, labda kwa sababu mkuu wa mkoa yupo hapa, mkurugenzi angeongea kwa sababu ndio wamepewa fursa ya uwekezaji. Umeanza na hii hapa apartment ambayo iko LC. Umeambiwa kuna maeneo mengi sana ya uwekezaji. Ukiwa kama mkurugenzi na mwekezaji, nini unamwahidi mkuu wa mkoa ukiwa anakusikiliza?
Simuahidi kwa sababu tayari nimeshatekeleza. Kwa mfano amesema kuna eneo la Ihumwa inaenda kujenga bandari kavu ambako nimepata fursa ya kuwa na viwanja vya mradi wa Chidiaka Real Estate. Nimeenda kumpatia balozi wetu Mwijaku kiwanja kimoja, lakini na mama kiwanja kimoja. Kwa hiyo mimi sio mtu wa ahadi, tayari nimeshafanya na naunga mkono juhudi za serikali kwa vitendo kama namna hiyo.
Sawa, tuje kwenye upande wa ajira, kwa sababu unapowekeza unafungua apartment kama hizi, maana yake ni kwamba ajira zinaongezeka. Mpaka sasa labda kupitia kampuni yako, vijana wa Kitanzania ambao wamepata ajira kupitia kampuni yako ni wangapi, kama unaweza kufahamu idadi yao?
Umenifanya niongee vitu vingine ambavyo sikupaswa kuongea hapa, lakini mama, naomba ujue mimi ni mwekezaji ambaye pia nina kiwanda cha matofali na vijana zaidi ya 100 ambao wanachukua hela kupitia kampuni yangu, na sitaishia hapo, tunatamani kuendelea mbele zaidi.
Okay. Sawa, labda tumwache mkuu wa mkoa akapumzike.
Sawa, asante sana. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru macelebrity wote waliokuja kwenye shughuli yetu, akiwemo Mwijaku, Office Shonai, Karen Simba na wengine wengi na wageni wote waalikwa, kwamba nasema LC Luxury Apartment ni nyumbani kwako, karibuni sana.
Asante, tunashukuru sana mkurugenzi.